Kuja hapa, kuna nguvu, kuna nguvu ambayo unaikosa pale ambapo utashindwa kuja mahali hapa. Unajua kwa Yesu kuna nguvu na uweza, kwa Yesu kuna uwezesho.
Ndio.
Wewe ambao una shida, wewe ambao una matatizo, wewe ambao una shida mbalimbali ngumu, hakuna mwanadamu atakayekusaidia, hakuna mtu atakayekusaidia, lakini tunaye Yesu Kristo, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye ushindi, tunamtangaza Yesu mwenye majibu.
Yeah. Hallelujah. Ndiyo. Amen. Amen.
Sikiliza wakazi wa Nyamwaga, yamkini umesumbuliwa sana na shida, yamkini maisha yako unaona hayana majibu, yamkini familia yako haina majibu, yamkini ndoa yako haina majibu, lakini tunamtangaza Yesu Kristo mwenye majibu. Mwenye majibu ya familia yako ni Yesu Kristo, mwenye majibu ya ndoa yako ni Yesu.
Amen.
Ni Yesu Kristo. Anasema njoo, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo.
Amen.
Tumekombolewa kwa sababu ya huruma ya Yesu Kristo. Tumekombolewa kwa sababu ya huruma ya Yesu Kristo. Sikia, yule mama alikuwa analia sana, alikuwa amekata tamaa. Yamkini hata wao mama amekata tamaa katika biashara yako, yamkini wao baba amekata tamaa katika maisha yako, yamkini kijana amekata tamaa katika masomo yako. Yuko Yesu Kristo anasema
Amen.
usilie, usilie.
Yes.
Akikuhurumia
Yes.
atakutengeneza. Kuna kitu ambacho Mungu anatamani kukitengeneza juu ya maisha yako. Kuna namna ambayo Mungu anatamani kuyatengeneza juu ya maisha yako, pale ambapo ukisikia,
Amen.
ukisikia, ukisikia, ukisikia.
Hey.
Mungu anawapenda wale ambao wanampenda Mungu.
Ndio.
Wale ambao hawapendi, hawampendi Mungu, Mungu hawapendi. Na kutangazia mkazi wa Nyamwaga, kuna neema ambayo inashuka pale ambapo ukikaa ndani ya Kristo. Kuna neema ambayo inashuka pale ambapo ukikaa ndani ya Kristo.
Yeah. Yeah.
Yule mama alikata tamaa, alikata tamaa, akajua kwamba hapata kuwa na msaada mwingine.
Yes. Amen. Yes.
Na muujiza wa Mungu unatokea pale ambapo kwenye shida, matatizo.
Yes.
Kuna miujiza ambayo inadhihirika. Wewe wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa mbalimbali, liko tumaini pekee kwa Mungu.
Yes.
Liko tumaini kwa mwanadamu, liko tumaini kubwa kwa Mungu.
Yes.
Yeye aliyekufa akashinda umauti, yeye aliyekufa akafufuka.
Yes. Yes.
Yesu tunamtangaza siku ya leo kwa nguvu ya ajabu katika siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Kwa Yesu Kristo mwenye nguvu, kwa Baba mwenye mamlaka, awezeshaye kutengeneza vitu vya tofauti.
Yes.
Yamkini hapo ulipo si mahali pako. Yamkini hapo ulipo sio mahali pako. Yamkini ungekuwa unamtumikia Mungu angekutoa hapo ulipo. Kuna watu wameshikiliwa na miungu ya giza. Kuna watu wameshikiliwa na miungu ya mababu, mizimu, wameshikiliwa.
Yes.
Utatoka hapo kivipi? Utatoka pale ambapo ukimkutumainia Bwana kama mwokozi wa maisha yako. Utatoka pale ambapo ukimjua Bwana aliyekufa msalabani, alishinda kifo na mauti.
Amen.
Huyo Yesu Kristo tunamtangaza siku ya leo, hakuwahi kumwacha mwanadamu.
Amen.
Unajua Mungu wetu hana historia ya maziko, hana historia ya mazishi.
Yes.
Yesu Kristo akikuchukua.